Mimi nitakuoa, unasema ni kwa tabia mbaya, huwezi zaa na mimi.
Kichwa ngumu kiburani.
Si utafuta mwingine tabia nzuri muzae. You're wasting time.
Sasa sijakataa sitazaa.
Wewe mwanaume amekuoa na watoto wawili ambao si wake, umekuja kwake, bado restriction tu, siwezi zaa na yeye sahi.
Sasa sijamaliza even na hii ya kwake.
So watakukaa miaka mingapi ndio uzae? Manake mimi nasema hiyo wiki ulioenda ungeshika mimba uzae.
Makubwa.
Si ulifanya uamuzi wa kuolewa?
Eh.
Unataka kuchukua miaka mingapi? I wish bwanako angekuwa hapa, angena mkono, pasa umenisaidia, Mungu akubariki. Hapana. Baba, mtu anakuambia uko na tabia mbaya bado hawezi zaa na wewe. Si anakupima? Huyo sio wako. Nimewahi sema mwanamke uliomuoa na anasema saa sizai, mwambie out ni wapi? Huyo sio wako, anakupima, pesa ikiisha anaenda zake. Tutaimba hosana. Wasemaje?
Sasa hakuwa na pesa, si nilimkubali jinsi alivyo.
Ulimpendea nini kama ana pesa basi?
Eh, ni upendo tu. Ulisema tupendane kiajabu ajabu.
Na kama ni upendo ya mwanadamu si uzae na mwanadamu?
Nitazaa wakati ukifika.
Wakati gani nitafika? Mwanangu, hivi ndivyo mimi sifundishi haya mambo mnafanya. Amen. Sifundishi haya mambo mnafanya. Mtu amekuonea huruma, amekuoa na watoto wawili. Hata wewe ulifikiria nani atanipenda na hao watoto wote? Na ashakupenda, amekupeleka kwao. Unaambia huwezi ukazaa na yeye, wakati wa Mungu ni wakati gani? Si unatoka hapo unaenda kulala kwa hiyo nyumba. Unazaa.
Kubwa.
Ushike mimba haraka sana na uzae. Ama namna gani mwanangu, si ni hivyo? Chukua microphone mwambie unaenda uzae, acha kuharibu ndoa.
Nenda uzae, wacha kuharibu ndoa.
Na ukiona kuzaa ni tatizo kwako ama na watoto wako, tafuta mwingine ambao unaweza zaa na yeye. Huwezi weka mtu analisha watoto ambaye hakuzaa na amewaita kama watoto wake, na yeye mwenyewe hawezi zaa na wewe. Umekataa, mwaka imeisha, unasema wakati wa Mungu ati bado ni kichwa ngumu, bado sijui ni tabia mbaya.
Sasa unajua kuna vitu zingine tunaulizana.
Ni kitu gani?
Venye ako hivyo hana kazi.
Venye?
First thing hana kazi.
Hana kazi.
Secondly,
Ngojea, acha kimbele mbele. Si hawa wako wanakula mawe.
okay, wanakula sikatai.
Yaani yeye ndiye akizaa italeta hasara kwa nyumba. Hawa wanakula hapa huoni.
Sikatai pastor.
Wamama, tuokoke. Tuokoke. Huyo ndugu anatamani aone watoto wake kati yake na wewe tu. Naoni. Anafanya kazi bidii akilea hao uliomletea. Si umpe hata mtoto mmoja. Yaani ukizaa na yeye ni umaskini itaingia. Akilea hao wawili uliokuja na wao ni utajiri, si ndio?
Pastor, sijasema hivyo. Ni venye yeye kitu ya kwanza anaenda kazi yake anafanya.
Kama hana kazi, kama hana kazi, sikiliza, kama hana kazi haungekuja na hawa wawili kwake.
Nilimpenda jinsi alivyo, sikumpenda sababu ya pesa.
Zaa na yeye vile alivyo. Kama ulimpenda vile alivyo, zaa na yeye vile alivyo. Unajua hizi vitu vidogo zinaharibu ndoa zenu. Kesho mnakuja pasa, mimi nimechoka kushauri ndoa, nimechoka kushauri ndoa. Nimechoka kushauri ndoa, nimeshauri mara mingi. Nikiambia mke wangu nataka mtoto atanipa hata saa hii. Wewe ni kichwa ngumu, silei vichwa ngumu mimi. Sikudanganya, nilimwambia tuzae haraka haraka tubaki na huduma. Alikubali, tumezaa taka taka taka. Tunafanya huduma, hatuna stress.